Za siasa. Mgombea urais anayeungwa mkono na vyama vinne vya upinzani Edward Lowassa ameshindwa kuhutubia mkutano wa hadhara jijini Tanga kufuatia idadi kubwa ya watu waliojitokeza kumsikiliza, huku baadhi wakizimia kutokana na kukosa hewa. Licha ya kuwepo kwenye mkutano huo, chama cha Msalaba Mwekundu kimeshindwa kuwahudumia watu waliozimia na wengine kulazimika kukimbizwa hospitalini kwenye hospitali ya rufaa ya Bombo. Taarifa yake Kakuru Msimu kutoka Tanga inafafanua zaidi.
Lowassa amewasili kwenye viwanja vya Tangamano majira ya saa 11 za jioni baada ya kufanya mikutano ya kampeni katika majimbo ya Bumbuli na Korogwe vijijini, huku akiahidi kutatua migogoro ya wafugaji na wakulima kwa kuunda tume ya maridhiano.
Tutaunda kamati ya maridhiano itakayofanya kazi kati ya wakulima na wafugaji ili kumaliza mgogoro huu. Sio vizuri watu ndani ya nchi, watu wa moja, mmeoana, mmeoleana, mnagombana juu ya jambo ambalo linawezekana kusuluhishwa. Kwa hiyo tutaleta tume ya maridhiano itafanya kazi hiyo.
Alikuwa ni waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye aliyealikwa kuzungumza kabla ya kumkaribisha Lowassa.
Jamani, mkiongea hivyo hamtasikia eh? Au nimlete rais mumone tu alafu aondoke?
Wakati hayo yakijiri, idadi ya watu waliokuwa wakizimia ilikuwa ikizidi kuongezeka kiasi cha watu hao kulazimika kupewa msaada wa dharura. Baadaye mkutano ukaahirishwa hadi Oktoba 22, siku tatu kabla ya kufungwa kwa pazia la kampeni.
Tunaomba radhi sana, tutahutubiana siku nyingine. Watu watakufa, watoto na akina mama. Sawa sawa. Niombe tutawanyike taratibu, msisukumane. Wengine wanaendelea kubebwa, anayepata shida naomba mumsaidie.
Kitendo cha kuondoka bila kuongea hakikumfurahisha mgombea huyo. Baada ya kushauriana na msafara wake, akaona ni bora angalau azungumze neno.
Mmeahidiwa siku nyingi juu ya bandari ya Tanga, hakuna kilichofanyika. Na waahidi nikichaguliwa ndani ya miezi 6 bandari ya Tanga itakuwa inafanya kazi. Tutafungua na reli. Tutafungua na reli.
Musa Mbaluku ni mgombea ubunge jimbo la Tanga kwa tiketi ya Kafu.
Haijawahi kutokea. Yaani tangu dunia iumbwe haijawahi kutokea umati namna hii. Na mimi ni mmoja niliowashauri kwamba ikibidi huu mkutano tuwairishe, kwa sababu nimepita hapo katikati nimeona sulubu yake. Watu wengine wametupa watoto wachanga, wengine watoto wadogo wa miaka 5 kwenda chini wamewatupa. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari, watu wanasukumana.
Mara baada ya kuahirishwa kwa mkutano huo, milio ya mabomu ikasikia kwa mbali katika mitaa ya jiji la Tanga ikilenga kuyatawanya baadhi ya makundi ya vijana. Kakuru Msimu, Azam News, Tanga.